The Senate Lands, Environment and National Resources Committee has urged the Ministry of Lands to prioritize the challenges of squatters' settlement of Coast Region residents. Speaking in Mombasa County during a fact-finding mission, the committee chairman and Mombasa Senator Mohamed Faki said there is need for sustainable solution that will provide residents with secure housing and improve their living conditions. He further stated that those seeking to evict squatters should provide an alternative land to settle them.
Zile ardhi ambazo zimetajwa tutawaita katika bunge la Senate waje wajieleze kuhusiana na yale madai ambayo yamezungumzwa hapa leo na wale walalamishi. Kama tunavyojua mambo ya ardhi ni mambo ya very emotive na yanatoa hisia kali. Kwa hivyo ndio tukasema kama bunge la Senate na kamati ya ardhi na mazingira pamoja na mali ya asili tuje hapa on the ground kuwasikiza wananchi hapa hapa. Ushaona? Kwa hivyo mbali na kusikiza hizo petition tumeweza kupata pia masuala kadhaa ambayo yako hai hapa. Kwa mfano kuna order ya eviction ambayo imetolewa na shirika la Kenya Pipeline kule sehemu za Chaani katika Changamwe constituency. Juzi tulimwambia county commissioner kwamba hakuna eviction ambayo itafanyika mpaka wale wananchi ambao wanaondolewa wapewe mahali mbadala ambapo watakwenda kuishi.
Seneti na sisi maseneta kama watu waliochaguliwa na wananchi ili tuwashughulikie, tumesikiliza masuala hayo, na nataka niseme kwamba nimefurahi kwamba National Land Commission wametoa ahadi kwamba chini ya miezi 7 kabla ya makamishna walioko kutoka watakuwa wamesuluhisha matatizo haya.